Anasema ile ofisi iwe yetu wote.
Sina tatizo na mtu yeyote, sina ugomvi na mtu yeyote.
Nikamuuliza kwamba wewe unufaiki na ofisi yako? Yaani inamaanisha kwamba upewi mshahara? Akaambia hata kama anapewa mshahara, lakini pia kwa kazi ambayo naifanya, lakini nawe unipe kidogo.
Siku ya kwanza nimekutana na Ramso, aliniambia kuna kazi anataka anipe.
Karibu mtazamaji wa Ipinda Online TV kufuatilia kisa cha dokta wa tiba asili. Inasemekana ametapeliwa takribani milioni 24 za Kitanzania na mtangazaji wa redio anayejulikana kwa jina la Ramso Marongo. Mtangazaji huyo ambaye alifahamika kama ni afisa masoko katika kituo hicho cha redio aliweza kukutana na Dr. Davis Mwakalukwa almaarufu kama Dr. Kapasio, na waliweza kuzungumza mambo mengi yanayohusiana na kazi ya kufanya matangazo. Dokta huyo alianza kwa kujieleza kwa uchungu na kujiamini kwamba alienda katika kituo cha redio kwa lengo la kutaka kufanya matangazo, lakini ndipo akapewa maelekezo na wafanyakazi wa kituo hicho kwamba inatakiwa nikutane na Ramso ambaye ndiye meneja wa masoko wa kituo hicho. Ni kweli nikafanikiwa na kukutana naye na tukafanya makubaliano ya kuweza kufanya kazi na yeye, na kufikia hapo tuliweza kufanya kazi ndani ya wiki moja. Naenda kumnukuu dokta kwa alichokisema. Dokta alisema, nilishangaa nilipoona kijana kaacha kurusha matangazo yangu na angari pesa nalipa, ikabidi nimfikie ofisini ili nijue shida ni nini. Lakini nilishangaa kuona kijana anataka nimlipe. Nikamuuliza kwa nini nilipe nje ya ofisi na wewe ukiwa ni mfanyakazi wa hapa? Ndipo kijana huyo Ramso ambaye anajulikana sana kwa jina la Ramso Mnyama aliweza kujibu kwamba kwa sababu mimi naibrandi vizuri kazi yako, inatakiwa unilipe nje ya kituo cha redio hii. Mtazamaji wa Ipinda Online TV, watu husema ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Tumsikilize Davis Mwasele alimaarufu kama Dr. Kapasio kwa alichokutana nacho mpaka akatapeliwa na huyo kijana Ramso Marongo kiasi cha shilingi milioni 24.
Kwa majina naitwa Dr. Kapasio, ni mganga wa tiba za asili. Nitapeliwa na kijana mmoja anaitwa Ramso Marongo ambao ni meneja wa masoko wa redio ya Kyela FM.
Meneja?
Meneja wa redio wa redio ya Kyela FM anaitwa Ramso Marongo. Alinitapeli kwa njia ya kuaminika au kwa namna nyingine kwa njia ya kuaminiana, kuaminika yani. Imani yangu ya kumwamini akatumia fursa kunitapeli. Ilikuwa hivi, nilienda kuomba nipate kibali cha matangazo kupitia redio yao ya Kyela FM.
Kibali cha matangazo, aha. Ndio.
Wakaniambia nitafute meneja masoko ndo mhusika ambao ndo Ramso Marongo. Nadhani ni mwaka jana nilianza kazi. Nilipomfuata nikamuuliza utaratibu wa vipindi ukoje. Akaniambia vipindi wanafanya dakika 30 wanafanya shilingi 50,000 kwa kipindi kimoja. Lisali moja wanafanya laki kwa siku. Kwa kuwa nilikuwa naanza najitafuta, nikafanya kipindi kimoja, nikaomba niwe nafanya kipindi kimoja kimoja, yani cha kile cha nusu saa ambao ni dakika 30, nikawa nalipa shilingi 50,000. Tukaanza kazi, akawa na rekodi kipindi anakipeleka studio nalipa. Baada hapo kama wiki hivi akasema kwa kazi ambayo naifanya kwa ajili ya kubrandi watu hakuna mtu ambaye nimenufaika naye, nahitaji msaada wako na mimi kwa kile unachokipata kidogo, kama ninavyoona mimi na kwa nahangaika kwa ajili ya kubrandi, unanipa kidogo. Nikamuuliza kwamba wewe unufaiki na ofisi yako? Yaani inamaanisha kwamba Upewi mshahara? Akaambia hata kama napewa mshahara, lakini pia kwa kazi ambayo naifanya, lakini nawe unipe kidogo. Nikamuuliza sasa unataka shilingi ngapi? Akaniambia kwa faida unayoipata ya uganga wewe na mimi unanipa kidogo. Nikamuuliza unajua faida napata shilingi ngapi? Akasema kwa chochote kile. Nikampa kama wiki, akakatisha vipindi kwa siku moja. Nikamuuliza mbona? Akamwambia tukae mezani tufanye kazi pamoja, mimi nakuna niwe na kutangaza na kubrandi, alafu wewe unakuwa una deal ya nini na wagonjwa,
Maana alisimamisha maanake matangazo yako sasa.
matangazo.
Aha, kwamba mkae mezani.
Tukae mezani.
Lakini wakati amesimamisha matangazo, we malipo ushafanya?
Nilikuwa nalipa kila siku.
Aha. Ukashtukia tu matangazo yashasimamishwa.
Baada hapo nikamuuliza kuna nini, anasema ile ambazo zinanipa kidogo kidogo hizo mimi hazikizi mahitaji yangu. Naomba tukafungua akaunti ya pamoja. Tukishafungua akaunti ya pamoja, join account. Ile hela ambayo unafanya kazi yote iende benki, kiasi chote ambacho unakipata. Hicho kiasi baadaye utakuja kunikadiria chochote. Nikamuuliza unataka kufanya kazi na mimi ila iwe inaenda kwenye afisi ya kaunti, unataka kiasi gani? Akasema wewe utajua. Basi nikamwambia nifikirie. Kesho yake nikamrusha kipindi, akamwambia hujanipa jibu. Nikamwambia sawa, twende kufungua akaunti. Tukaenda kufungua akaunti. Tulipofungua akaunti, sasa mimi nikawa ni mtu ambao niko busy sana pale ofisini. Basi tukamkuta yeye akapendekeza twende NMB. NMB pale tukamkuta dada mmoja hivi. Yaani alikuwa mjamzito kipindi, lakini jina simfahamu. Yeye nadhani wakimfuatilia wenzao anamjua. Tulipofika pale tukapokelewa. Tukaambia tumekuja kufungua akaunti ya pamoja, join account. Akatufungulia yule dada, tukaweka kiasi cha shilingi 35,000 kwenye akaunti ile. Tulipoweka kiasi cha 35, nikauliza, nikawa ni mtu wa kelele kuuliza maswali. Nikauliza hiyo akaunti ya pamoja tunavyoweka pesa tutakuwa tunapata message yote wawili, mimi na huyu mwenzangu, kwamba kimewekwa kiasi kadhaa? Akasema hapana. Hii akaunti ya visi akaunti hamwezi mkapata message ya watu wawili, kwa mnakuja huko ndani mnachukua ile statement ndio mnaangalia kuna kiasi gani, ila akaunti ile ya kuweka hela nitawapa. Nikamuuliza inachukua muda gani? Akamwambia sasa hizi mtandao unafanya nini? Unasumbua. Nitawapigia simu. Tukaacha mawasiliano. Kesho yake nikauliza, akasema bado. Nikamwambia sasa kama bado tunaruhusiwa kuweka hela? Akamwambia hii akaunti imefunguliwa, mnaruhusiwa kuweka hela, lakini bado tu ile namba account. Basi tukapata kiasi pale kama kiasi kidogo, nikampa mwenzangu, basi tuanze kufanya nini? Tuanze kuweka. Kesho yake ilivyo tena, kesho yake tena baada ya siku tatu sasa nikampigia simu. Akamwambia akaunti anayo Lamso Malongo. Nikamwambia sinirushie na mimi hiyo namba akaunti, akasema atakurushia. Nikaa kimya. Lamso akaja akamwambia akaunti hii hapa. Nikaiona akaunti. Lakini kitu ambacho nilipumbazika ni kwamba ile akaunti sikuwahi kuifanyia uchunguzi kwamba ni akaunti ni ile ambayo tumeifungua au ya kwake yeye mwenyewe Lamso. Basi tulivyoanza kufanya kazi, kiasi chote ambacho mimi nakitengeneza pale ofisini, kwa kuwa mimi niko busy, namwambia basi peleka, na nikiamini yale maneno ya yule aliyetufungulia akaunti kwamba ampati nini message. Hapo tukikubaliana ndani ya miezi mitatu hicho kiasi kipatikanike, nakupa cha kwako, hela ambayo inabaki ya kwangu, tutakuwa tumemalizana ili tuendelee na maisha mengine. Basi Kadi ninapompa hela ilikuwa nategemeana na hela ambayo nampa. Akatumia fursa hiyo baada ya siku kwenda, imetimia miezi mitatu, kwenda kumwambia bwana basi twende tukaangalie kilichomo ili tufanyie nini, nikifanyie kazi kwa ajili ya masuala mengi ya basi. Akanipiga chenga. Kile nikienda kumuomba ananipiga chenga. Mara mwisho nikamfuata kule ana ofisi yake kule ghorofani kule. Nilipofika pale akamwambia nimtafute mwanasheria wangu maana naogopa utanizunguka. Nikamwambia nitakuzunguka nini? Wakati akaunti tumefungua pamoja na wewe nilikuwa na kutumia kwenda kupeleka pale hela. Anasema ile ofisi iwe yetu wote, tumuite mwanasheria tuandikishane hiyo ofisi iwe yote ya kwetu wote, tunufaike wote. Mimi nikamuuliza nikamwambia, na wewe umeshakuwa mganga wa kienyeji, utafanya huduma za tiba? Akasema mimi ndio hilo, tutaenda kesho. Pale mimi ndo ni mtu kama ni mtu wa kustuka. Nikaenda moja kwa moja pale mahakama ya mwanzo. Nilivyoenda mahakama ya mwanzo nikamkuta mama mmoja hivi, si nikalani yule mama. Nikaomba ushauri, mama, kuna 1 2 3 nimefanya kazi na mtu fulani. Akaniambia, mwanangu, utakuwa umetapeliwa. Nenda benki. Akachukua statement ile ya benki. Nilipofika pale, bahati nzuri nikamkuta na ile dada yule yule. Alivyoniona akawa ni mtu kama amestuka, akamwambia nini nini? Nikamwambia bwana, mimi nimekuja kuangalia kuna kiasi gani kwenye akaunti, nataka nijue. Akasema ngoja nikuangalizie. Basi akaingia yeye mwenyewe kule kwenye vyombo vyao vile. Akaniandikia karatasi. Akamwambia kiasi ambacho kipo ndio hiki. Ikaonyesha ile 35. Pale mimi nikazidi kuchanganyikiwa kwamba hizi hela alikuwa azipeleki kwa benki, kuna mahali alikuwa anazipeleka. Nikarudi tena pale mahakamani. Nilivyorudi mahakamani, wale wanani wale makarani na akipo na hakimu pale, ili swala liwe kisheria. Nadhani walimpigia afande pale, sijajua sasa alituma na alituma, akasema twende kwa kituo ambayo ilikuwa inaitwa Temu. Nadhani si msaidizi mkuu wa kituo pale Temu. Livyo twende kwa Temu pale, Temu akamuita Lamso. Akaanza kumhoji kwamba bwana nasikia huyu jamaa ulikuwa unafanya naye kazi umemtapeli milioni 24. Kuna ukweli? Akasita sita, mwisho wa siku akasema tokeni twende nje. Kaenda nje kwenye mti pale. Akamwambia bwana, kama unakataa sawa, lakini wapo wazee wa baraza na watu wengine watalichambua kwa kina, maana huyu sio kichaa kwamba akwambie tumefanya nini, umemtapeli hela. Jamaa akakubali, akasema ni sahihi bwana, kweli mimi hela za huyu jamaa nilikuwa nachukua na kiasi ambacho nakisema ni sahihi, ila hii hela nilikuwa namuuguzia mama, alikuwa anaumwa na alikuwa hoi. Nilichokosea ndugu yangu nilikuwa simfahamishi kwamba hizi hela zipelekwa kwa nani, kwa mamangu. Ila mama amestaafu anapata pension sasa hivi. Nikaongea na mamangu kwamba hela ya pension ndio nitampa nani, Dr. Kapasi. Temu akamwambiaje, haiwezekani na kikokoteo cha mama ili mwambie Kapasi nitampa hela ya pension ya mama. Fanya namna ya kumpa hela Kapasio. Yeye akawa ni mtu Temu wa kumruhusu Lamso akajifikirie na mimi nikamwambia mimi sina cha kujifikiria, ninachotaka ni nini? Ni hela yangu.
Hapo mnaongea mko wapi?
Tupo kituoni.
Maana ulienda kituoni, aliitwa.
Aliitwa.
Aliitwa kituoni.
Aliitwa kituoni.
Baada ya kuitwa?
Baada ya kuitwa ndo haya ambayo nayasema sasa.
Akamruhusu aende wapi? Nyumbani. Hata mle kituoni hakukaa.
Akukaa. Akukaa.
Hakukaa hata siku, hata kama dakika 15, dakika 20 hakukaa.
Walimweka ndani kidogo.
Yani alikuwa tu kwenye mahojiano. Hakuweka kwamba eti amekaa kule rock up. Mimi nikarudi nyumbani nikabaki na sintofahamu. Yani kile kitu nikaa kama nimevurugwa hivi, siamini kwamba nimeshatapeliwa tayari. Basi baada hapo tukaja tena kesho yake ofisini tukamkuta kwa Afande Temu. Akamwambia Ramso, Ramso, bwana, ili hapa tulipunguze ukali, kamtafutie milioni 6 huyu uilete hapa. Basi alivyoenda kule, kisha tulivyo tena rudi pale kituoni, hakuna ile hela yote ambayo ameileta. Wakasema sasa utamlipaje? Akasema nitakuwa namlipa kwa vipindi. Vipindi kivipi? Kwamba nitakuwa namtangaza alafu yeye anafanya kazi kule. Akaambia haya, unamtangaza kwamba anaacha kutoa nani? Kutoa hela kipindi, atakuwa anaendelea kutoa hela kipindi. Pale mimi ndo nikahisi kama hapa kuna mchezo. Nachezewa mchezo.
Haikuishia hapo mtazamaji, mwandishi wetu wa Ipinda Online TV aliweza kupambana mpaka kumtafuta Ramso Malongo na kuongea naye ni kitu gani alichozungumza Ramso na ni mambo gani ambayo yalizidi kuendelea katika hilo jambo. Tumsikilize kijana Ramso Malongo kwa kile ambacho aliweza kukizungumza.
Hello. Hello.
Hello.
Habari vipi ese?
Salama.
Mambo yanakwendaje?
Mambo yanaenda vyema kabisa, karibu.
Asante. Naongea na Boniface hapa toka Ipinda TV.
Boniface. Ndiye Mr. Boniface kutoka Ipinda TV.
Swali bwana. Si Ramso hapo?
Ndio.
Mambo vipi Ramso?
Mambo poa, Mungu ni mwema.
Ati ya?
Ndio.
Aisi, jana nani mchana nilikuwa busy, takiwa nikupigie simu.
Ndio.
Kuna bwana mmoja anaitwa Kapasi, si unamjua?
Ndio, ni client wangu.
Naam.
Ni client wetu hapa.
Aha. Sasa alikuja studio, alikuwa anafanya interview pale na bwana mdogo. Anafanya interview, nikasikia anataja ile radio yenu ile Radio Kyela, kwamba meneja wa Radio Kyela kuna issue si umefanyia sasa ametapeli hela si na nini na nini. Sasa dogo nikamsimamisha kabisa, bado sirushe kwanza kwa sababu yule ni mwandishi mwenzetu. Kama ni Radio Kyela, vijana wa Kyela mimi wengi nashirikiana nao pale. Akina Katikoga, si dogo mmoja bonge bonge. Kaambia so issue sana, ngoja nikipata muda ili nimuulize vizuri kama ni kweli au la. Kwa alikuja hapo kafanya interview kwamba kuna issue tulikuwa nafanya pale na Ramso, lakini kuna ilifanyia tofauti, kanipiga hela karibu milioni si 20 na ngapi huko, 24 si. Unaona? Nikasema ngoja usirushe hiyo habari, ngoja nimuulize kama ni kweli hiyo issue au la.
Nadhani hata wewe mwenyewe kwa sababu ni mwandishi unaona kabisa hiyo ilivyokaona na imekaaje kaje yani. Wewe si mwandishi bwana. Tena wewe ni mbobezi. Kwa story yake ukisikiliza wewe unaona kuna uhalisia, kuna ukweli.
Sijaisikiliza sana kwa sababu alikuwa anaongea na bwana mdogo, mimi nikasikiliza juu juu.
Mimi nasikia kama ambavyo wewe unasikia. Sawa. Huyo nafanya naye, tumefanya naye kazi, amechochea vipindi na matangazo. Hata leo tu tumepokea tangazo lake hapa. Kwa hiyo ni mteja wetu kama wateja wengine. Kwa Kama kuna namna anafanya kuchafua, sidhani kama ni kitu kizuri.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Kwa sababu vyombo vya habari
Mm.
vinatumika kwa ajili ya kazi tatu: kuelimisha, kuburudisha, kuhabarisha.
Mm.
Kwa hiyo sijajua anataka kutumia chombo chako kwa nia ipi, sijaelewa. Lakini mimi nipo hapo sina, hata kama ungetaka unikutanishe naye tuhoji, aeleze, sijui, mimi sina shida, mimi nipo muda wote, kwa sababu mwisho wa siku
Mm. Mm. Mm.
sawa, anaweza kaa anaongea saizi namvumilia,
Mm.
umeona, siku nitachoka kusikia hicho.
Mm. Mm.
Nilishauriwa pia na viongozi wangu kwamba acha acha tu, kwa sababu mtu anaweza kaongea vyovyote,
Mm.
umeona,
Mm.
lakini unaweza ukaanza kutaka kumshtaki mtu kwamba anakuchafua, anakufanyia defamation,
Mm.
ukabaki unapoteza muda. Sio aim yangu, sio lengo langu hilo. Ila mwisho wa siku kama ataendelea nitajua nifanyeje. Yaani wewe, yaani hiyo issue ni ngumu kuliko unavyofikiria.
Eh?
Mimi hakuna sehemu ambapo nimeongea, sijaongea.
We.
Hakuna sehemu ambapo nimeongea chochote. Umeona?
Mm.
Hakuna sehemu ambapo nimeongea chochote. Mimi namsikia yeye anaongea, nasikia tu maneno kwa watu.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nadhani vyombo vya kisheria vipo. Kama unamtuhumu mtu, mahakama zipo kwa ajili ya mambo hayo.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Je, mkageuka nyinyi Ipinda TV mkawa mahakama,
Mm. Mm. Mm.
mkataka kunisikia naongea nini mimi?
Mm.
Mimi sijaongea chochote, wala taasisi yangu haijaongea chochote, na wamesikia.
Mm.
Na mimi na wenyewe wana taratibu zao, lakini wameamua kuanza kuacha,
Mhm.
na kama kitaendelea basi tutajua tufanye. Anyway, nimekupa ya time kubwa sana kwa sababu nakuheshimu, mimi nakufahamu wewe, wewe unasema unifahamu, mimi nakufahamu vizuri.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nakufahamu vizuri sana. Na ndio maana nimetaka niongee na wewe. Ningetaka nisiongee chochote, ila nimekwambia kwa sababu sina tatizo na mtu yeyote, sina ugomvi na mtu yeyote.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, hakuna ukweli wa chochote ambacho hicho umekiuliza hapa.
Sawa bana. Poa Lamso.
Pia mwanadada anayejulikana kwa jina la Stella Edom ambaye aliajiliwa na Ramso katika ofisi ya Davis Mwasele alimaarufu Dr. Kapasio aliweza kuhojiwa na mwandishi wa Ipinda Online TV kwa kuzungumza naye na kuongea mambo mengi sana. Tuweze kumsikia Stella Edom kwa kile ambacho alijieleza.
Unafahamu nini kati ya Kapasio na Lamso?
Siku ya kwanza nimekutana na Lamso,
Mm.
aliniambia kuna kazi anataka anipe.
Mm.
Kweli akawa amenielekeza hiyo kazi.
Mm.
Tukawa tumeenda tukaonana na Kapasio.
Mm.
Tulishika na daftari mkononi kwa sababu kwa maana hiyo kazi alikuwa ameshanielekeza.
Daftari ulishika ulitoa wapi?
Tulinunua
Na nani?
na yeye Lamso.
Na nani?
Na Lamso.
Na Lamso. Aha.
Tulinunua, tulienda naye kabisa pale ofisini, tulimkuta Kapasio.
Ofisini wapi?
Kule kwa mara ya kwanza.
Aha. Ah, sio hapa.
Sio hapa.
Mhm.
Tukawa tumemkuta kule akatupokea, tukaingia ndani.
Mm.
Kapasio mwenyewe alitoa maelekezo ya kazi.
Mm.
Alisema vizuri. Yaani kwa maana hiyo alikuwa ameridhika kabisa na yeye. Alisema vizuri, atakuwa anakaa hapa.
Mhm.
Hata kitakachoongeleka huko ndani atakuwa anasikia.
Mhm.
Basi mimi nikaa hivyo, kwa mimi vingine kusijui.
Ukawa unafanyaje pale?
Mimi nakaa pale mlangoni karibu na nilio natandika zangu mkeka.
Alipokupa? Aha. Mhm.
Mteja akiingia namuuliza jina lake, ila anapotoka napitia tena pale anasaini na kiasi cha matibabu alichotumia.
Mm. Pesa ulikuwa nalipa kwako nalipa ndani?
Analipa ndani.
Nalipa ndani. Kwa hiyo unaandika kiasi alicholipa na nini?
Na jina lake na alikotoka.
Na jina lake na alikotokea. Aha. Ulifanya kwa muda gani?
Nilianza mwezi wa pili, ila nikaja kuacha mwezi wa Kama sikosei ilikuwa mwezi wa 4.
Mhm. Uliacha mwezi wa 4. Mara kwanza usema wa 5.
Mwezi wa 4 sio wa 5, wa 5 ndo huu mwezi wa 5 ndo huu wa 6, mwezi wa 5 huo ulivyoanza ndo yani nikawa nimeacha.
Huu wa sasa wa 6. Mhm.
Ila ni mwezi wa 4 ndo nahisi ilikuwa mwishoni kule.
Na. Mhm. Kwa mlikuwa mnafanya mara ya kwanza kule, mlihama mkaja wote hapa.
Tukahamia huko.
Mkahamia huko. Ukaendeleza kazi ile ile ya kuandika.
Nilikuwa naendelea.
Lakini vipi pesa zako ulikuwa unalipwa?
Ndio alikuwa ananilipa.
Alikuwa anakulipa nani?
Kapasa.
Na Lamso alikwambia pesa atakuwa anakulipa nani?
Nitakuwa nalipa huko ofisini.
Alikwambia?
Nitakuwa nalipa huko ofisini maana mimi siku ya kwanza wakati nimeletwa ikaonekana siku ya kwanza nilivyorudi sikurudi na hela kwanza.
Mm. Ndio. Mhm.
Nikawa nimemfuata Lamso, nikawa nimemwambia mimi sijalipwa.
Mm.
Akaniambia kwa nini? Kuna mimi nikamfuata yeye ambaye alinileta mhusika.
Mm.
Akaniambia unatakiwa uwe hela unachukua kule,
Sio kwake Lamso.
sio kwake. Akasema hela unatakiwa uwe unachukua ofisini, sio unakuja kuchukua huku.
Mm. Mhm.
Mimi nitaongea naye, sijui aliongea naye.
Mhm. Mm.
Kweli chifu siku inayokuja akawa ananilipa hela
Alikuwa anakulipa 5,000.
5,000.
Iliwezekana lakini 5,000. Kulikuwa kwa siku hapo.
Kwa siku ndio pale pale.
Kula ulikuwa unakula wapi? Hapa hapa kazini. Mhm. Aha, ulivyoondoka labda ni kipi ambacho kilikuondoa hapa?
Hamna, mashida zangu tu.
Hmm? Shida zako tu. Au alikuwa hakulipi nani?
Hamna.
Alikuwa anakulipa. Mhm. Ulivyoondoka siku na hela yako ilibaki.
Kuna hela namdai ya mwezi mmoja.
Alikwambiaje ulivyompigia simu?
Nilivyo mimi ndo alivyoniambia kwanza yeye alinipigia simu
Nani?
Kapasi.
Kapasi. Mhm. Ambaye ndo dokta sasa. Mhm.
Akaniambia mdai Lamso hela. Umeanza kazi mwezi wa ngapi? Nikamwelekeza. Akasema mdai toka za mwanzoni mpaka za sasa hivi hakulipi hela zako. Asipokulipa niambie mimi. Nitaweza mimi nitakupa hela zako. Mimi
Zipi tena wakati ulikuwa unalipa?
hela hizi ambazo kwa hapo kati huu mwezi mmoja ambao sijalipwa.
Mhm. Kwa ulimpigia Lamso?
Nikampigia nikamwambia.
Mhm.
Akaniambia yeye hana hela ya kunipa mimi kwa sababu kazi nilikuwa sifanyi naye yeye, nilikuwa nafanya kazi na Kapasio. Mimi nikawa nimempigia simu Kapasio.
Ukumuuliza kwamba wewe ndo nilileta na ulinikabidhi daftari,
Akasema lakini kazi nilikuwa huku, yani mimi yani hata kama alinikabidhi daftari lakini kazi ulikuwa unaenda wapi? Kule, yule ndo akulipe.
lakini hakuna kitu kingine ambacho nakijua wewe.
Hamna, mimi sijui chochote.